Hey, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa ya Jikubali TV. Kama ndo mara kwa kwanza kujiunga nasi, basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata habari. Na kama ilivyo ada, kwenye kipindi chako bora kabisa cha J Sports, kipindi ambacho kinakusogezea taarifa zote za michezo pamoja na burudani ambazo zinatokea ndani na nje ya nchi. Na leo bwana, nimeamua nikusogezee matukio ambayo yamekuwa yakitokea hususani kwenye swala zima la masumbwi, swala zima la burudani ya masumbwi. Kama tunavyojua, hivi karibuni kulikuwa na masumbwi ambapo yamechezwa hivi karibuni, na kwenye hayo masumbwi bwana, tukaona wachezaji wawili, wachezaji ambao wanatokea kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans, Denis Nkane pamoja na Kibwana Shomari. Kama tunafahamu kwamba hawa ni wachezaji wa mpira, lakini wameonyesha kwamba ukiachana na mpira pia wanaweza wakafanya mambo mengine ikiwemo masumbwi. So kabla ya mechi walikuwa wanatambiana sana kama tulivyokuwa tunafuatilia. Wamefanya interviews kwenye media mbalimbali na tumeona walikuwa wanatambiana sana wakionyeshana ubabe, lakini hata ile siku ya kwenda kupima uzito wameonyeshana pia ubabe na kuoneshana kwamba kila mmoja anamweza mwenzie. Lakini sasa wanasema hayawi hayawi mwisho wake yakawa. Kama mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu bora kabisa Jikubali TV ulifuatilia ule mchezo kati ya Denis Nkane pamoja na Kibwana Shomari, ule mchezo ulipangwa kuwa na raundi tatu kama sikosei. Lakini cha kushangaza bwana, ule mchezo umechezwa raundi moja, na kwenye ule mchezo kabla raundi haijamalizika kuna taulo likawa limerushwa, na ambapo mtu ambaye amerusha taulo mpaka sasa hivi sisi hatumfahamu. Wanajikubali TV tunajaribu kupekua za ndani ili tuweze kujua kwamba nani alirusha lile taulo. Na kama unavyojua bwana, taulo likirushwa katika mchezo wa masumbwi inamaanisha huo mchezo umeisha. Taulo likirushwa inamaanisha huo mchezo umeisha. Kwa hiyo kama ulishuhudia kwenye ule mchezo lilirushwa taulo na hatimaye mchezo ukawa umemalizika. Na baada ya mchezo kumalizika tunaona kwamba pale majaji, baada ya mchezo kumalizika tunaona majaji wanatoa pointi 8-8 kwa kila mchezaji wa mchezo ule, ambapo Kibwana Shomari alipewa pointi 8 kwa kila jaji, lakini Denis Nkane pia na yeye alipewa pointi 8 kwa kila jaji. Lakini mwisho wa siku mchezo ukawa umeonekana kwamba kila mchezaji ametoa suluhu kwamba wamefungana. Japokuwa mpenzi mtazamaji, kama uliangalia ule mchezo na kama hujaangalia basi nakupa taarifa kwamba ule mchezo bwana, Denis Nkane alideserve kuchukua pointi zote tatu kwa maana ya kushinda ule mchezo, kwa sababu yeye ndiye alikuwa ameonyesha kwamba anajua kupigana, anajua masumbwi ukilinganisha na mwenzie Kibwana Shomari, kwa sababu yeye alikuwa anaonekana kwamba anaweza kukwepa, lakini anaweza pia kushambulia. Na kama uliona ule mchezo, Denis Nkane alikuwa anashambulia mwanzo mwisho, kashambulia mwanzo mwisho, mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo. Sasa bwana, za ndani na nimeona bora nikupe sasa hivi za ndani kuhusiana na nani alirusha taulo. Ukifuatilia wadau mbalimbali wa ule mchezo wanasema kwamba za ndani kabisa mtu ambaye alisababisha ule mchezo ugairishwe, wanasema kwamba ni bosi wao ambaye tunamjua kabisa hapa ni ENGINEER Hersi Said, kwa sababu yeye alikuwa anafuatilia ule mchezo kupitia runinga. Kwa hiyo alivyoona kwamba watoto wameingia, Denis Nkane anamchezeshea mwenzie mangumi kama anamdai au kama wana ugomvi kati yao au kama Kibwana Shomari kamchukulia demu Denis Nkane kwa sababu mashambulizi yale sio mashambulizi ya kawaida. Yaani yale mashambulizi ni kama alikuwa anatafuta tu nafasi ili aweze kupigana naye. Yaani ni kama mtu ambaye alikuwa anakuita muda mrefu ila alikuwa hajui atakupata wapi. Kwa hiyo alipopata nafasi akaamua atoe machungu yake, kwa sababu alikuwa anamshambulia kiasi kwamba unasema hii jamani, yaani hawa sasa jiji mpira imekuwaje? Kwa sababu kila mmoja alikuwa anajua kwamba wataenda tu pale kuonyesha tu show ya kawaida, mambo mengine atafanyaje yataendelea, lakini the way walivyokuwa wanapigana azifu kama walikuwa na ugomvi. Kwa hiyo bosi wao baada ya kuona vile Denis Nkane anamshambulia mwenzie azifu kama kamkuta naiba, akaamua afanye kitu. Wanasema kwamba alipiga simu akamwambia, jamani, tunawaomba nyie waandalizi wa mchezo musitishe hilo pambano haraka iwezekanavyo, kwa sababu mimi wachezaji nawataka, na hivi karibuni wataenda kambini. Kwa hiyo sitaki wapate majeraha nje ya mchezo, sitaki wapate majeraha nje ya mchezo wa mpira. Kwa hiyo akatokea mtu akarusha lile taulo na mwisho wa siku ule mchezo ukafanyaje, ukawa umetamatika. Lakini kuna baadhi ya wadau pia wamechombweza kutokana na tukio ambalo limetokea la kurusha taulo. Ndio maana mimi nikasema kwamba inawezekana Engineer Hersi Said alihusika katika swala zima la kusitisha mchezo huo, japokuwa sina uhakika. Ndio maana nikasema kwamba nitajaribu kutafuta hizo taarifa ili niweze kukuletea wewe mpenzi msikilizaji wa chaneli yako bora kabisa ya Jikubali TV, na kukuomba kabisa usalie nasi kwa maana mambo mazuri mengi yanakuja kupitia Jikubali TV. Sasa mdau ambaye alikuwa ameposti na amechombweza kuhusiana na tukio hilo la taulo, jamaa mmoja anaitwa Farhan Jeyala. Huyu jamaa anaitwa Farhan Jeyala. Huyu bwana kaenda kwenye Insta yake ameposti picha ambayo inaonekana Kibwana Shomari kapigwa ngumi, muona bwana, na Denis Nkane. Lakini sasa kwenye caption akaandika maneno yafuatayo. Akaandika ni kwamba, akaandika hivi, baada ya Kibwana kuchezea Phantom ama kinu au jebu, hii ndiyo nasikia Engineer Hersi Said akazima TV na kumkodi bodaboda Kishandu kutoka Kigamboni Awai Leaders kutupa taulo. Wakati huo Arafat Haji anakimbia kwa mguu kutoka Upanga Awai Leaders na timu ya madaktari kutoka taasisi ya mifupa Moi. Umeona bwana, afa akasema angekufa huyu, akaweka emoji ya kucheka. Umeona bwana. Kwa yeye alikuwa anachombweza hapo kuonekana kwamba mtu ambaye kasababisha taulo litupo pale uwanjani ni hao wawili, inamaanisha kwamba rais wa Dar es Salaam Young Africans, tunazungumzia Engineer Hersi Said pamoja na Arafat Haji ambaye ni makamu wake wa mwenyekiti, makamu wake wa rais wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini bwana kwenye comment kuna Dickson Job, yeye aka comment akasema kwamba Morogoro tungekuwa kwenye majonzi makubwa sana kaka, akaweka emoji ya kucheka. Umeona bwana, kwa sababu hata huyu Farhan Jeyala inaonekana kwamba anatokea Morogoro. Umeona bwana. Kwa hiyo ndio hivyo. Mpenzi msikilizaji, hilo ndo sakata la au watu wawili kuhusiana na pambano lao na nani ambaye anahusika katika swala zima la utupaji wa taulo. Mimi sina la ziada. Kama ni mara ya kwanza, na kusisitiza tu na kusina na kuomba usisahau kusubscribe, lakini kugusa alama ya kengele ili uweze kupata taarifa pale tu ambapo ili uweze kupata taarifa mara tu baada ya kuposti video kwenye YouTube channel yetu. Mimi ni new presenter in town, ndani ya kipindi cha J Sports kwenye Jikubali TV. Till next time, bye bye.